The playlist. The playlist.
Mimi ni the MVP, half man half amazing Lilommy, nipo na Army Girl. Baraka the Prince, inakuwaje?
Poa sana bro.
Kizazi.
Sana sana, niko na furaha sana kuwa leo tena. Yeah.
Naji yuko wapi Naji?
Najma bado hajarudi.
Eh, hatari sana.
Yeah, ila tunahesabu siku tu.
Oh yeah.
Yeah.
Anyways, karibu sana.
Nashukuru sana bro.
First of all, baada ya kuwa umetoa ile EP yako ya The African Prince ambayo ilikuwa ni Oktoba 18, imekulipa vile ambavyo ulikuwa unategemea?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nimeona mauzo yake yamekuwa yanaenda sana kwenye mtandao.
Yeah,
Yeah.
still bado inaendelea kufanya poa, na ujue tulikuwa tumeiweka kwenye platform moja tu ya Boomplay. Kwa hiyo kwanza wiki ijayo tunapokuwa tunatoa, wiki ijayo tunatoa video mpya ya Rumba, ndio tutaweka kwenye digital platform zote.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwanza wiki ijayo ndio EP yangu sasa inatoka rasmi kabisa mpaka mtaani, cassette za mtaani pia kwanza wiki ijayo.
Zile physical copies na nini.
Yeah.
Sawa, katika hiyo EP nimeona kuna ngoma sita actually, kuna Tokota, kuna Maya, si ndio?
Yeah.
Una Nigasi, kuna Rumba, kuna Furaha na Mawazo.
Yeah.
Na hizi zote ni ngoma mpya, ukiachana na Furaha na Mawazo zimetoka tu hivi karibuni, lakini ni ngoma mpya kabisa.
Yeah. Yeah.
Kuna ngoma ambazo zimeshakuwa ni hit na ni ngoma ambazo Baraka the Prince popote pale labda anapokuwa anaenda katika show, hizo ngoma lazima ziweze kuziperform.
Yeah.
Ngoma kama Sometimes, Sina, Acha Niende, Nisamehe ni ngoma kali sana, hit kwa Baraka the Prince na ni ngoma kubwa, lakini hazijaingia katika EP.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa nini?
Niliamua kufanya hivyo lilommy kwa sababu sikutaka kuwatengenezea mazingira ya kuwaibia mashabiki. Unajua mimi naamini hata naangalia system ambayo wenzetu wanaitumiaga, tunahitaji kuipeleka Bongo Flava katika level nyingine.
Oh yeah.
So tunafanya vitu ambavyo everyday tunakuwa tunafanya vitu vile vile watu wanafanya. Unatoa EP extended player, unawekea tena unawatolea nyimbo ambazo tayari watu wanazo muda mrefu na washazienjoy karibia mwaka mzima kama sometimes.
Extended play.
Ni wizi unawaibia mashabiki zangu. Na ndio maana nikaona nifanye nyimbo mpya zote, na hata album yangu ya Kuna Gumu pia kutakuwa kuna nyimbo mpya zote, hakuna hata wimbo moja ambao watu watakuwa washai kusikia.
Oh yeah.
Ya kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kwa sababu nilitaka kuleta utofauti kidogo na kuongeza pia testi kwenye EP yangu. Hata mtu akisikiliza anaona yeah, alitoa hela yake na hela yake imepotea kwa haki.
Oh yeah. Sawa, umesema hukutaka kuwaibia mashabiki. Ina maana wasanii ambao wanakuwa wanatoa album au EP za ngoma ambazo tayari zishatoka, wewe unakuwa ni wizi?
So wizi, lakini mimi sioni kama ni album au EP endapo ina nyimbo tayari ambazo zishawahi kutoka. Hiyo ni mimi naonaga ni mixtape. Kwa sababu unakuja kumwambia mtu kwamba umetoa EP alafu still ina nyimbo ambazo tayari watu washa kuzisikiza, sidhani kama inabeba maana nzima ya EP au album, alafu tayari kuna nyimbo ambazo watu washa kuzisikia na wakazienjoy karibia hata miaka miwili. Ni uongo, na sidhani kama nakuwa nimetengeneza uthamani wa kile kitu ambacho nakuwa nimewaandalia mashabiki zangu.
Oh yeah.
Ya, unajua hata wewe mwenyewe ukisikia da Baraka toa EP lakini nyimbo zote ni mpya, hakuna hata moja ushawahi kusikia, utataka kusikiliza nini kimefanyika, si ndio bro?
Yeah.
Ya, hiyo ndio ilikuwa plan yangu sana sana.
Kwa hiyo ni sehemu nyingine tena ya kuvutia.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Furaha ni wimbo ambao uko namba 5 kwenye EP na ambao ni wimbo unaupenda sana wewe mwenyewe katika EP.
Yes. Kabisa, kabisa.
Nadhani huu ndio unaweza kuwa namba 1 kuliko zingine zote ambao unaupenda sana.
Kabisa, so uongo. Kabisa.
Kwa nini Furaha ni wimbo ambao unaupenda sana katika EP?
Mimi napenda sana bro acoustic music, ni muziki wa live. Fulani wimbo ambao umepigwa live kila kitu.
Oh, yeah.
Kila kitu, guitar live, piano live, yani kila kitu unachokiona mwe ni live.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana ni wimbo ambao naona nilitumia ujuzi mwingi, na ni wimbo ambao ukiusikiliza bro una verse na maneno mengi sana.
Oh yeah.
Hata chorus ukisikiliza Ni chorus fulani ya tofauti sana, ni nyimbo fulani unajua hata ukiwa umelala inakusindikiza usingizini. Pia ni wimbo ambao hata Mjamaika anaweza akasikiliza hata kama hajui nini nimekiimba. Lakini melody ninavyotembea, mdondoko nilivyodondoka kwenye ile acoustic inaweza yani nimetumia ufundi mwingi kwenye hiyo wimbo, ndio maana naupenda. Sasa mwenyewe nikiusikiza naona dai bana, hii ngoma niliimba
Kizazi sana. Kizazi sana. Hapo umemention kwamba hata ukilala ni wimbo ambao kama unakuja hivi na vitu vya namna hiyo.
sana, yani waga nautumia sana Furaha.
Oh yeah, sawa.
Sio uongo ya.
Wakati unalala ni ndoto gani ambayo ilishawahi kuja kwako ambayo unaweza ukaishare, ambayo unaikumbuka mpaka leo?
Ndoto ambayo ilikuja afu waga naikumbuka mpaka leo. Ni ndoto moja niliota niko UK kwenye stadium moja kubwa sana bro. Yaani hiyo sehemu sijui niko wapi, sikumbuki ni wapi, lakini niko kwenye stadium afu wamejaa wazungu tu.
Una perform.
Nafanya bonge la show, niamini mimi. Watu wamechanganyikiwa mpaka watu wanazimia. Waga na imagine dai bana, na wish hichi kitu kitokee kweli, kwa sababu ujue unaona dai bana, mbona kama malengo yangu yametimia afu nakuja kushtuka nipo kitandani. Yeah, hiyo ndio ndoto ambayo waga naitafakari sana mpaka leo, yani kwa nini Mungu aniniletea hiyo ndoto, yani ana maana gani? Naitafakari sana.
Oh yeah.
Maana ni kama kweli waga ndo ndoto yangu. Kujaza mastadium huko mbele.
Mbele. Hatari, watu kama 20,000 hivi plus.
Bro, niliota ndoto watu wengi hawahesabiki. Ndio maana
Anyways, sawa.
Yeah.
So mimi nikitazama video ya Furaha narudi miaka 8 nyuma kwenye video ya Mama Halima ya Linex ambayo ni kama the same idea kwenye upande wa video ile.
Yeah. Yeah.
Unafika pale kwenye sehemu ya wazi, kuna gitaa, kuna miwani, naona kile kile kitu, naona kile kibakuli ambacho watu wanabidi watoe chochote kitu.
Yeah.
So the idea ya Furaha ilitoka pia kwenye ile video ya Mama Halima ya Linex ya miaka 8 iliyopita, au idea ya hii Furaha ilitoka wapi mpaka kukaona the same idea kama ya Mama Halima?
Ai, swala Malima hata leo ndo umenishtua. Inabidi nikachunguze vizuri. Nakumbuka video ya Furaha kipindi tuna create idea, tulikuwa na Adam. Nimeplay nyimbo nyingi sana pale. Ambayo nilikuwa nataka nitoe video itakayosindikiza EP. Kwa hiyo tumesikiza ngoma zote, nikawa namwambia lakini mimi my favorite ni hii Furaha. Yani nataka video fulani hivi simple lakini inspiration video, mtu yote akiiona atatamani hata kuirudia. Tukawa tumewaza tufanye kitu gani? Video za story watu wengi wamefanya, yani hakutokuwa na kipya. Tukaona tukipata yale magari makubwa yale mwendo kasi, nikapata sehemu nikae yeye ananipita, then tupate na watu, yani tusimtafute dem wala nyimbo nimemwimbia mwanamke, lakini tutafute watu fulani tu wa maisha fulani hali ya chini, iwe ni nyimbo ambayo nafanya kama mimi na enjoy, then iwe ni inspiration song ambayo itawafanya hata Watanzania wakiona video basi wakumbuke huku nje kuna watu wanaishi maisha fulani hivi wanawahitaji wao.
Okay.
Na hata EP yangu ya African Prince, kama unakumbuka kipindi naililiza, mimi nilitangaza kabisa kwamba sijaitoa kwa sababu labda nahitaji kipato mimi, ila nilikuwa nimetoa hii EP siku ambayo nitakuja kukusanya mapato yake, ni pesa ambayo nitaipeleka mtaani kwa watoto yatima.
No, nice.
Kuna watu huko vilema hawana hata ajira, so unaweza nikachukua hata ile hela mimi nikafungua tuseme hata sehemu nikawaajiri tu, wakawa na blush hata viatu, wewe ukipita pale ukaenda ukablush kiatu chako ukampa 1000 umemsaidia. So hii EP ilikuwa ni special kwa ajili ya watu wa mtaani, hususan watu ambao wana hali ya chini, kwa sababu mimi nimetokea kwenye hayo maisha, nimetokea kwenye maisha ya struggle.
Nice idea. No, yeah.
Wazazi wangu mimi nimekuwa nikiona wanavyo struggle si tuweze kuishi. So na ndio maana hata kwenye video ya Furaha haujaona kuna mrembo yoyote mule, zaidi ya wale watu wa hali ya chini ndio wameonekana mule, na mimi mwenyewe nimeact kama kipofu, kwa sababu kuna watu pia wana talent na wanatamani kuwa kama sisi ambao wako kwenye mazingira kama yale. Kuna vipofu na vipaji, ma musician, watu wanaimba vizuri lakini hawapati hiyo advantage na wala hawapati nafasi ya kuonyesha kile kitu walichonacho. So kutumia hiyo video ya Furaha inaweza kukukumbusha hata iliyomo, ukaona da baka ka act kama kipofu na kaplay Kwenye maisha ya kawaida kweli kuna watu vipofu na wanaimba sana. Wakipata support watu wakawashikilia, tumepunguza maombaomba mitaani. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kufanya video kama ile, kwa sababu tunawasahau sana watu wao wapo pia.
Oh yeah.
Lakini Linex alikuwa ni mzima, nadhani naye alikuwa kipofu kwenye video.
Sema huo upofu wako mwishoni ulikuja uliwaona wale ambao wana shida ukawapatia zile pesa.
Sikuona. Sio kwamba niliwaona, ujue kipofu kama ushai kuishi na kipofu au ushakuwafuatilia, ni watu ambao wanaishi kwa feeling. Yeah.
Wanahisi.
Wanaishi kwa kufikiria, yani anahisi hapa kuna kitu, hapa kuna shimo. Haoni, lakini anaweza akatoka hapa hadi mjini na salama na akarudi kwake. Kwa hiyo nilivuka nikafeel kabisa hapa kama kuna watu. Ndio nikarudi nyuma nikatoa hela. Sio kwamba niliona. Ndio maana uliona kama nimeangalia juu, maana ni action ya vipofu.
So far wale Okay.
Hiyo.
So far wale wote ambao walionekana kwenye ile video, wale ambao unawaita ni ombaomba ambao walikuwepo pale, kuna chochote ambacho uliwalipa au kuna changamoto gani kuwapata wale?
Of course huwezi kuwafanyisha tu bure.
Okay.
Yeah, kuna malipo ambayo tuliwapatia na tukawa tumekubaliana nao ndo wakakubali kuingia. So rahisi mtu kuingia kwenye kamera ndo wakakubali umrecord.
No, okay.
Yeah.
Is that true kwamba
Before kwanza tuende kwenye on to the next one, nadhani kama neno kipofu linaweza lisiwe zuri sana, basi itabidi mtu uwe radhi, lakini nadhani mara nyingi huwa inatumika kama labda mlemavu wa
nzuri sana mlemavu wa macho,
Mlemavu wa macho. Yeah.
macho na vitu vya namna hiyo.
yes, yeah.
Yeah.
So yeah, sorry for that.
Yeah. Yeah, yeah. Sawa sawa.
Sawa. Is that true kwamba Baraka bado hahitaji ile support ya wasanii wenzie na ndio maana amekuwa anasimama yeye kama yeye, hata hii kwenye utoaji wa hii EP hatujaona support yoyote ambayo kuna wasanii labda wameshiriki kwenye kupost cover, kuipromote? Ni kwamba Baraka bado anajiona yuko kwenye dunia yake ya muziki na hakuna msanii yote ambaye anamshika kwenye ile level yake ambayo yuko nayo, na ndio maana hahitaji kuchangamana labda na wasanii wenzie, au ndo kile ambacho alikizungumza Edo Boy bado kinaendelea kwa Baraka, zile attitude ambazo alizungumza Edo Boy?
Nini hicho alichozungumza? Sasa attitude ami haingiliani hata na mambo ya kushare kwa sababu mwaga na tabia moja.
Kwa nini nakwambia hivyo? Subiri kwanza, kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwenye post ambayo uliposti siku 4 zilizopita
Yeah.
kuna shabiki ambaye alikuja aka comment pale kwamba nachoona ni kwamba wasanii kama wanakuminyia hawakusupport. Wewe ukawaambia watanisupport vipi wakati wanaogopa kama unakuja kuwapoteza hivi. Yes, ndio maana nikaingiza hiyo kitu. Kwa sababu kuna kauvipaji fulani hivi kwa Baraka kwamba okay, mimi naweza hata mimi mwenyewe, yani hata bila support ya mtu.
Yeah, of course mimi nakwambia ukweli. Au unaongea uongo leo, ujue mimi naamini hata wewe hapo tayari una plan zako za maisha ambazo tayari umeshajiwekea, una malengo yako, unataka kuwa fulani. Ukitegemea siku zote support, watu tunafeli sana kutegemea support. Na kati unaweza ukafanya kitu na maki mimi simbii artist wala sitaki artist awe shabiki yangu, na naamini artist hawezi kuniletea hela yoyote kwenye muziki wangu. Hata kununua kazi yangu hawezi, zaidi ya kunipigia Baraka, nitumie WhatsApp nyimbo yako mwanangu mpya kali. Hata kwenda kununua hawezi. Na wala pia huyo huyo artist hata nikimhitaji kwenye show yangu pia still bado atahitaji mimi nimlipe. Kwa hamnaga support. Yaani siku zote tusidanganyane kwamba eti ma artist waga tunasapotiana.
At all?
Okay.
Huo ni unafiki na tunaonyesha tu jamii ile kwamba bana tunasapotiana, lakini in real na kwenye moyo kabisa hakuna, sidhani kama kuna mtu aga anamsupport mtu
Hakuna.
Kwa moyo wote.
kiroho safi. Na ndio maana mimi waga na tabia moja, na kutumia kitu siwezi kwanza kukupigia eti bana nimekutumia kitu changu share. Wewe nimekutumia, utaona. Kama utaona bana inafaa wewe kusupport utaposti, ukiona haifai utaacha. Kwa sababu mimi naamini mimi ninachokifanya, mimi nitamhitaji Lilommy, nitakuhitaji Ami, nitahitaji kina Nick Mills, nitahitaji Times FM, nitahitaji media. Sitaka nikahitaji eti page ya artist mimi ni post, kwa sababu still yeye wale ni mashabiki wake. Sasa mimi ushaona mimi share kitu cha mtu kwenye page yangu kabisa. Na ukiona nimeposti mtu, jua kaniomba sana. Kwa sababu najua ile 1.2 wale ni mashabiki wangu.
Yeah.
Okay.
Sasa mimi nakwenda kupromote kazi, haya ni mashabiki wangu wamenifollow mimi, wanataka kujua vitu vyangu.
Wale followers?
Mimi nikishare kitu chako, otherwise ndio nimekipenda sana. Labda nimeona dai bana hii noma. Hii kweli yani nisipopost ni unafiki. Kuna kazi kweli hata usiposhare unaona ya huu ni unafiki nimefanya. Labda ngoma kali au unaona mimi mwenyewe nimetokea kuvutiwa nayo tu, nimeona bana niwafikishie watu wangu. Lakini pia siwezi kulalamika eti kwa nini hamna mtu alionipost. Wapo kina Jackie, kina Jinako, kina wapo wengi tu mbona walishare.
Okay.
Lakini so kila mtu anakuwa na moyo huo.
Kwa sababu wote tunafanya vitu vilivyo bora na hii ni competition. Kila mtu anataka market yake iwe strong na ionekane ni bora. Sasa ukishare cha kwangu bora alafu na kati cha kwako cha kawaida, mama.
Kwa still Baraka ataendelea kujipush yeye kama yeye na hahitaji support ya mtu mwingine.
Yo, sio kwamba sihitaji support ya mtu yoyote, ila sihitaji kumwomba mtu support wakati nafanya kitu ambacho wewe unaweza ukaamua tu bwana, acha niweke kwenye peji yangu ngoma ni kali, ni msupport jamaa.
Ya wasanii. No, yeah.
Huyu hapa lilommy simulize mara ngapi bro, mimi unani bana Baraka ngoma umetoa kali, tufanye interview.
Limeisha.
Yeye mwenyewe anaamua tu bana, acha ni support bana EP ya Baraka tufanye. Au muda mwingine mimi namtafuta. Kwa hiyo sio lazima mtu akuombe. Unaweza kuona tu nyimbo kali. Kama mimi ana tabia nimeona nyimbo ya msanii mwenzangu kali, hata kama ukunitumia. Mimi nikiipenda naweka.
Inaenda. Oh yeah.
Waulize watakwambia.
Kizazi sana.
Yeah.
Sawa, tunabadilisha kidogo upande mwingine wa shilingi ya. Kwa muda mrefu sana umekuwa kwenye mahusiano na Naj na mlienda mpaka kwa wazazi.
Yeah.
Actually ulimtambulisha nyumbani, alipendwa sana.
Yeah, kweli.
Walimzimika sana na ikaonekana kuna mipango ya ndoa, familia baadaye na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Lakini katikati hapa tena upepo kama ukawa umeyumba.
Yeah.
Katika kipindi chote hichi cha muda mrefu hamjajaliwa tuseme kupata mtoto, na hata hizo plan za ndoa soon hazionekani.
Yeah, kweli.
Huu upepo umehama, hiyo plan haipo tena kabisa.
Yeah. I promise you mwakani kuna ndoa yangu mimi na Najma.
Mwakani.
Yaani ni exclusive kabisa nimekupa wewe.
Oh yeah, exclusive right here.
Mwezi wa ngapi?
Sitaki kusema mwezi.
Yaani mwanzoni labda katikati mwishoni tujiandae kushona sare.
Sasa hapo sasa mimi nakupa sasa hamu, nakupa hiyo hamu ya kuisubiri hiyo siku.
Lakini
Lakini ni
Mimi basi utanipa hata
mwakani
exclusive kabisa on the playlist kwamba mwakani, mwaka uishi.
rangi.
Mungu akipenda 2019 nitakuwa ndani ya ndoa.
2019 Baraka ndani ya jumba, Naj ndani ya Shela.
Kwa hiyo tumuombe Mungu tu.
Inshallah.
Yeah.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Lakini amekusamehe kwa moyo poa kabisa, kwa moyo safi, kwa sababu katikati kama kuna upepo ulikuwa hauko sawa. Na nitakurudisha katika post yako ya Oktoba 18, ulipost picha ya TBT ukiwa wewe na yeye, na ukasema kwamba da, my best TBT, sema haka katoto likizo yake imenikondesha jamani, ila kamenifunza nimekoma.
Yeah, bro. Yeah.
Yeah? Sema kukakosea tena, yani eti unakaita kuka, yani kale. Anyways, alafu mbaya zaidi unamkosea mtu ambaye unayejua ndio unampenda kishamba, yani unampenda kishamba, sio unampenda hivyo eh.
Sikupitiliza. Yeah.
Alafu kuweka hashtag amtokota, ukaweka hiyo wife na kile kikopa fulani hivi cheusi.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa umemkosea mpaka TBT ukaikumbuka, ambayo ina memory kubwa sana na ukaamua kuishare hiyo Oktoba 18?
Yeah, bro. Of course mimi na Najma tumekaa muda mrefu sana bro kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilikuwa nishamzoea kiasi kwamba ujue mtu umemzoea sana, kuna maisha lazima unakuwa unayamiss. Hata yeye mwenyewe tu tumerudiana na nilikuwa napata tabu kutokana na yale maisha mimi naye tunavyoishi, ukaribu wangu mimi na yeye. Mimi na Najma akiwa Tanzania naishi naye kwangu, mimi nikienda UK tunaishi naye nyumba moja. Kwa hiyo tutakuwa tumefikia hatua kama mke na mume, japokuwa sio kwamba tupo kwenye ndoa, tushafunga ndoa. Kwa hiyo lazima kikawaida mtu ambaye umeishi naye hivyo, afu inatokea ile tena mimi ndo nimekosea, ni bora yeye ndo angekosea, mimi ndo nimekosea. Ujue sitaki kusema nilikosea nini, lakini kuna kitu ambacho nilienda wrong ambacho kidogo kikafanya tukaacha kwenda sawa.
Ulicheat?
Alafu ujue mtoto wa kiume tena unaweza ukakosea, afu wewe tena unataka wewe ndo uwe juu, mwisho wa siku ndio ikatokea hivyo. Kwa hiyo sitaki kusema tuliachana, tulipeana likizo tu kidogo.
Mkakaa.
Yeah.
Ya muda gani?
Mimi tangu nitoke UK ilikuwa mwezi wa 4 wa 5. Nimekaa kama mwezi tu, miezi miwili, kuna kitu nikazingua. Yeah. Wakati nikaa nimezingua mpaka familia mpaka nini.
Pigwa bench. Pigwa bench kama miezi 6 hivi.
So mchezo nimekaa yeah, nikaa nimekaa kidogo bench kama unavyosema.
Nyekundu.
Benchi nyekundu.
Kwa hiyo ina maana hata ile ngoma ya mawazo kwa asilimia kadhaa ilikuwa inamlenga Baraka kwa Najma.
No, Mawazo ni wimbo nimeurekodi muda mrefu sana.
Okay.
Sema ni wimbo ambao nilikaa nikaja mimi mwenyewe nikawa nausikia mpaka nimejiimbia.
Okay.
Yale yale.
Yaani ni yale yale kama nilitabiri hii ngoma hii ndo muda wake. Maana naona kabisa kama nilijiimbia. Kwa ikawa kama mimi mwenyewe yani naifanya kama dedication kwenye maisha yangu kutokana na life ambayo nilikuwa naishi kipindi hicho.
Yeah.
Anyways, kwa nini sasa umesema mwakani tutegemee ndoa, lakini katika akaunti yake ya Instagram Naj hamfollow BARAKA the Prince, na Baraka pia katika akaunti yake ya Instagram hamfollow Naj. Kwa nini yani wewe hujamfollow wala yeye hajakufollow back?
Jana tu tumetoka kuzinguana, nikaa nimemunfollow akani unfollow. Kwa hiyo inatokeaga. Mimi na mwanamke wangu ile imetokea labda drama, tumezinguana, ni tunazinguanaga vibaya sana. Japokuwa ujue sio hivyo tutagombana kila mtu afahamu na nini, lakini tunamaliza ndani kwa ndani, tushajengeana hiyo.
Mnayamaliza ndani kwa ndani.
Kwa hiyo ikitokea labda tumezinguana, panic nayo sometime. Yeah, hivyo ikatokea labda nimemblock hata Instagram, ndo nakuta ile unfollow au na mimi kani block, hivyo inatokea.
Yeah. Oh yeah.
Kwa wiki tu nilikuwa nimemfollow juzi hapa jana, sijui kuna nini, si kwa nikakosa hewani, sijui mimi mpenzi wangu ana wivu sana. Kwa hata kama akinikosa hewani kidogo tu,
Anajua umeshaenda kuruka huko mtaa wa 7.
inakuwa tatizo. Kuna kuta akinikosa hewani tatizo, ndio inakuwa kama hivyo, lakini tupo okay kabisa. Hata hapa mimi kanitumia message muda sio mrefu bana, mpea lilommy.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Atakuja hapa kwenye the playlist, au sio?
Hope.
The playlist.